Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, na natumai buheri wa afya tele kabisa. Sasa mwanafamilia, nikukumbushe kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu, basi tuweze kukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili ujihakikishie kupata update za michezo punde tunapokea kunako YouTube channel yetu. Sasa mwanafamilia, kama tunavyofahamu, siku za hivi karibuni tunatarajia kuanza msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa katika swala zima la vilabu vimekuwa vikijihakikishia katika swala zima la kufanya sajili hususan katika kuelekea kuanza msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yani 2025 2026. Sasa ni kwamba leo tukiangazia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa ni kwamba kama tunavyofahamu ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji tayari wameshatambulishwa kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi kama wachezaji wapya. Sasa ni kwamba mashabiki na wadau na wapenzi wa mpira kwa ujumla walikuwa na maswali mengi sana, hususan katika swala la wachezaji wengine kutambulishwa kunako kikosini humo, yani kwenye kikosi Wekundu wa Msimbazi, ijapokuwa ni wachache tu ambao tayari wameshatambulishwa, na ni wachezaji gani wengine ambao wamesalia, hususan watatambulishwa kwa ukubwa zaidi, na huenda utambulisho wao wa katika swala zima la usajili wao kuna klabu ya Wekundu wa Msimbazi ukaweza kuleta matumaini kunako kikosini hapo. Sasa ni kwamba kwa tetesi ambazo tumezinyaka kwa baadhi ya mchezaji ambaye alikuwa akihusishwa na kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na kuna uwezekano mkubwa katika siku ya Simba Day mchezaji huyu akaweza kutangazwa kama rasmi mchezaji mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa mchezaji huyo anafahamika kama Tsepo Masilela. Mchezaji huyu anakicheza kunako klabu ya Kaizer Chiefs. Sasa ifahamike mchezaji huyu amekuwa na wakati mzuri sana katika msimu ulioisha wa ligi kuu nchini Afrika Kusini, na kitu ambacho huenda ikawa pengo hususan katika klabu ya Kaizer Chiefs endapo mchezaji wao huyo akiondoka kikosini hapo, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji tegemezi kunako kikosi cha Kaizer Chiefs. Na ni kwamba ni kwa namna gani klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeona hivi sasa inahakikisha inafanya sajili ambazo hazitakuwa zinaleta wasiwasi hususan katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa kuwa wanahakikisha kwamba wanafanya sajili kwa wachezaji ambao tayari wana quality na wanajitosheleza kila kitu, hususan katika vilabu ambavyo wametoka kuvichezea. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa namna hii huenda tukaona kidogo mabadiliko au mabadiliko makubwa tu yasiwe kidogo, hususan katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hii ni kutokana na kuwa na wakati mgumu kwa misimu kadhaa iliyopita na kushindwa kunyakua vikombe vingi. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi wameona wahakikishe wanafanya sajili za wachezaji ambao tayari wataweza kuwarejeshea heshima yao ambayo walikuwa nayo kipindi cha nyuma awali hapo. Kwa hiyo mtarajii kuona ni nini ambacho tutakiweza kukiona kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi katika sajili mpya ambazo wame.